Ebana, kuna mambo mengi yanatokea sana duniani na pengine jambo linaweza likamtokea mtu akakaa kimya kutokana na nguvu ambayo anayo yule mtu ambaye amemtendea jambo baya. Hivi karibuni rapa na mwanamuziki maarufu kutoka pale nchini Marekani P Diddy amekamatwa kwa makosa mbalimbali ya unyanyasaji wa kingono na human trafficking. Sasa basi, moja ya shahidi ambaye alikuwa akisimulia kwa uchungu aliofanyiwa na P Diddy, tena akiwa analia kabisa, ni shahidi huyu anayefahamika kwa jina la Bi Thalia Graves. Huyu ni shahidi ama mwanadada ambaye amefanyiwa vitendo vya kikatili na P Diddy ama Puff Daddy, na ameelezea kwa uchungu. Ameelezea nini utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, mwanadada huyu shahidi namba 11 Bi Cecilia Graves amesema ya kwamba, nanukuu, P Diddy na mlinzi wake walinipa dawa za kulevya wakanifunga na kunibaka na kurekodi tukio hilo, mwisho wa kunukuu. Huyu ni mtu ambaye ameamua kusimulia jinsi ambavyo mambo yalitokea dhidi yake, lakini hakuwa na nguvu ya kusema kutokana na P Diddy ni mtu mwenye fedha kweli kweli, lakini pia tayari wameshakwisha kumrekodi kwa maana matukio yote wanayo. Kwa hivyo akifanya janja janja pengine wanaweza wakavujishia picha hizo za rekodi. Akaamua kutulia kama alivyo, lakini mara baada ya P Diddy kukamatwa, na yeye akaamua kujitokeza na kusema ukweli kabisa kwamba aliwahi kutendewa uhalifu na P Diddy wa namna hiyo. Hakika P Diddy amekuwa ni mtu ambaye anatuhumiwa na watu wengi, na huyu ni shahidi wa 11 tu. Wapo mashahidi wengi ambao wamefanyiwa vitendo vya ajabu. Kwa maana hiyo, P Diddy na mabaunsa wake lao ni moja, wanashirikiana kwa ajili ya kuweza kuwanyanyasa watu kingono. Mtazamaji wa Bongo Super Media, maoni yako wewe ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.